Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Shalom. Mpendwa unayefuatilia mafundisho katika chaneli hii ya Mikono ya Kristo, basi tutaenda kuomba maombi ya kufungua kibali chako kupitia kidole kidogo cha mkononi, kidole cha mkononi. Basi tutakapoingia katika kuomba, hebu jiandae tu. Adui alikamata kibali. Sasa sijajua ni kibali gani ambacho adui alikizuia, ni kibali gani ambacho adui alikizuia kisiweze kutokea. Yamkini katika kazi unatamani, labda saa zingine kuna mahali unaenda au ushaenda kuomba kazi, lakini kila ukienda unaambiwa njoo siku fulani, unaambiwa bwana, hapa tumeshajaa. Yaani kibali kinakuwa hakipo, unakosa kibali. Sasa tunaenda kuomba kibali. Kama adui alikizuia, adui aliiba kibali chako. Kuna watu ambao wanatembea na kibali cha watu, wanatembea na kibali cha watu. Sasa kama adui alikuwa amekupokonya au alikuwa amekifunga kibali chako, tunaenda kuomba, na tutakapoenda kuomba, amini kabisa Mungu atakufungua. Usiingie kwenye maombi bila imani. Na ndio maana ukija kusoma kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 na ule mstari wa 6, anasema kila anayemwendea Mungu amini ya kwamba Mungu yupo. Sasa kama wewe unamwendea Mungu kumuomba ili afungue kibali chako na hauamini, maana yake ni kwamba hakuna unachokifanya. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Tunaenda kuomba kwa imani ili Mungu aweze kufungua kibali chako. Kitabu cha Mithali sura ya 3 aya 4 anasema hivi: ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Nitarudia tena, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Kibali. Sasa maana yake kwamba kibali, Mungu anaachia kibali. Yaani kipindi tu nazaliwa, Mungu alikufungashia kila kitu, kila kitu, kila kitu akakufungashia, akakupa. Lakini sasa adui kwa sababu ameshatambua kwamba ndani yako kuna kitu cha thamani, kupitia hao watu ambao unaoishi nao wakakuzunguka, wakazuia kibali, wakakichukua kibali chako, wanakifanyia kazi. Sasa leo tunaenda kuomba, kama adui alichukua hicho kibali chako, lazima leo atakirejesha. Amini kabisa, Mungu anaposema anamaanisha kibali. Utapata kibali mbele za Mungu, utapata kibali mbele za wanadamu. Kualike sasa, fungua tu moyo wako. Yamkini unaweza usifunguliwe kwa sababu ya mawazo. Tunapokuwa tunaomba, hebu fungua moyo wako, mawazo yako, uweze kuelekeza kwamba kuna kitu ambacho unachokipokea, na utakapofanya hivyo wewe mwenyewe utaona kuna mabadiliko kabisa.
Mungu anaenda kukufungua. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako, hata kwa ajili ya kusikia tu haya maombi. Ni wewe Mungu umependa niyasikie, kwa kuwa lipo kusudi langu ulilolikusudia kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, ninaomba toba na msamaha. Yamkini ni mimi mwenyewe adui alipata mlango wa kunishambulia, akafunga kibali changu kwa sababu ya uovu wangu, kwa sababu ya uzembe wangu. Bwana Yesu, naomba unisamehe na unioshe kwa damu yako Yesu, na unifungue sasa na kuniweka huru. Fungua kibali changu, kibali ambacho ninachokitamani. Yesu, kanifungue na kuniweka huru. Asante Yesu, sifa kwako Yesu. Basi hebu shika kidole chako, kidole kidogo cha mkononi, naomba tu kishike, pitia mkono wako wa kulia na kishika kile kidole kidogo mkono wa kushoto, kishike. Sasa tuingie kwenye maombi, au fumba tu macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, tunakuja mbele zako tena, muda huna sahihi. Neno lako Mungu unasema ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Baba, ukafungue sasa kibali, iwe ni kibali katika mahusiano, kibali katika ndoa, kibali katika kazi, kibali katika utumishi, huduma. Baba, ukafungue hicho kibali sasa. Fungua e Bwana. Baba, nawaleta watumishi wako hawa. Yamkini kuna baba mmoja kibali chake kimezuiliwa, kimefungwa, kimetiwa giza. Yamkini kuna mama, kuna binti, kijana, kibali chake kimeshazuiliwa, kimefungwa na adui, na sasa anapitia changamoto. Kibali cha kazi, kibali cha huduma. Baba, fungua sasa, fungua kibali chake, fungua kibali chake, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Nao akamshinda kwa damu na kondoo. Naachilia sasa damu ya Yesu Kristo ikaondoe kila giza lolote ambalo limezuia kibali, kila giza lolote ambalo limezuia kibali, iwe kibali cha ndoa, iwe kibali cha huduma, iwe kibali cha kufanikiwa. Baba, ondoa hilo giza, ondoa hilo giza, ondoa hilo giza, ondoa hilo giza, ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo inapenya sasa, inatembea damu ya Yesu Kristo, inatembea damu ya Yesu Kristo. Haijalishi wao walitoa sadaka za fedha, iwe ni sadaka za damu, wakafunga hicho kibali cha mama huyo, wakafunga kibali cha baba huyo, wakafunga kibali cha kijana huyo, wakafunga kibali cha binti huyo. Baba, nasemesha sasa kwa mamlaka, kwa mamlaka ya jina takatifu la Yesu, ninaamuru sasa kibali wakiachilie hicho kibali, wakiachilie hicho kibali, wakiachilie, kwa kuwa Mungu neno lako nasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Ninaachilia damu ya mwanakondoo sasa, ninaachilia damu ya mwanakondoo kuanzia muda huna sahihi, damu yenye moto, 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 chochote kile ambacho kinachozuia, kinachoshikilia, kinachokwamisha, kuanzia muda huu ninakilipua kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninakilipua kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Unatembea moto, unatembea moto, unatembea moto, unatembea moto katika jina Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Walifunga kibali, walifunga kibali, walifunga kibali kwenye ulimwengu wa roho. Oh, matokeo yakatokea kwenye ulimwengu wa mwili, yakatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, hicho kifungo, hicho kifungo, hicho kifungo kikuachilie, kikuachilie, kikuachilie. Power na mimina moto sasa, moto Roho Mtakatifu anatembea, unatembea moto. Mungu wetu ni moto, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao. Yes, haijalishi, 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 haijalishi. Kuna walinzi, kuna wasimamizi ambao walipewa sadaka, walipewa sadaka, sadaka za fedha, sadaka za damu. Oh, wakamshikilia, wakamshikilia, wakamshikilia. Haijalishi, haijalishi, jini Subiani, jini Makata, Maimuna, Marohani, kila ile mapepo waliokuwa wamepewa sadaka wakashikilia, wakashikilia. Kuanzia muda huu power, waachilie, wakaachilie, wakaachilie, wakaachilie. Yes, hicho kibali, hicho kibali ninakidai sasa. Kibali cha baba huyo ninakidai kwa mamlaka ya jina takatifu la Yesu. Kibali cha mama huyo ninakidai kwa mamlaka ya jina takatifu la Yesu. Kwa kibali, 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 kibali cha binti huyo, oh, kwa mamlaka ya jina takatifu la Yesu wakiachilie. Kibali cha kijana huyo ninakidai kwa mamlaka ya jina takatifu la Yesu. Power, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa. Haijalishi ni wengi, wana nguvu zilizotimilifu, lakini hata hivyo watakatwa, watakatwa, watakatwa. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, ni kali kuliko upanga wao wote. Baba, natuma sasa upanga wa Roho Mtakatifu, upanga wa Roho Mtakatifu ukawafyekefyeke, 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 ukawafyekefyeke kila adui yote, kila wasimamizi yote, oh, waliopewa sadaka, waliopewa sadaka, waliopewa sadaka, wamepewa sadaka. Kuanzia muda huu ninafuta uhalali wao, ninafuta uhalali wao, ninaondoa uhalali wao, ninaondoa uhalali wao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, na mimina damu ya mwanakondoo, na mimina damu ya mwanakondoo, na mimina damu ya mwanakondoo, kuondoa uhalali, kuondoa uhalali, uhalali wao. Haijalishi miungu mizimu, haijalishi mapepo majini, walikamata kibali, wakazuia, wakafunga. Ninaamuru wakiachilie power, wakiachilie power, watake wasitake, lazima kiachilie, lazima kiachilie, lazima kiachilie, lazima kiachilie, lazima kiachilie. Ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo. Bwana anaposema anamaanisha, anaposema anamaanisha. Haijalishi ni wengi, wana nguvu zilizotimilifu, lakini hata hivyo watakatwa. Oh, kwa mamlaka, kwa mamlaka, kwa mamlaka ya jina takatifu la Yesu, kuanzia muda huo wakuachilie, wakuachilie power, wakuachilie power, wakuachilie power katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi, haijalishi walikufunga kwa sababu tu walienda kwa mganga wa kienyeji wakatoa sadaka, wakatoa sadaka, sadaka za fedha, wakatoa na sadaka za damu. Oh, hiyo ni damu za kuku, damu za njiwa, damu za mbuzi, damu za kondoo, damu za ng'ombe, damu za ngamia, damu za watu. Oh, na mimina damu Yesu, na mimina damu Yesu kuondoa uhalali wao, kuondoa uhalali wao. Power, ninatangaza sasa wapigwe, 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 wapigwe. Yes, lazima kuachilie, lazima kuachilie, lazima kuachilie, lazima kuachilie, lazima kuachilie, lazima kuachilie. Yes, wanaachilia, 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 wanaachilia. Hicho kibali, hicho kibali, hicho kibali kinafunguliwa, kinafunguliwa. Power, kinafunguliwa, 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 kinafunguliwa. Yes, hicho kibali, hicho kibali, hicho kibali, hicho kibali kinafunguliwa, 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 kinafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo. Hicho kibali kinafunguliwa, kinafunguliwa, hicho kibali kinafunguliwa, kinafunguliwa, hicho kibali kinafunguliwa. Oh, iwe ni kibali katika uchumba, mahusiano, katika ndoa, oh, kibali katika kazi, oh, kibali katika huduma. Oh, Bwana anapokupa kibali, anapokupa kibali, hakuna anayekuzuia tena, hakuna anayezuia tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh, ndivyo utakavyokuwa, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Oh, Bwana anakupa kibali, anakupa kibali, anakupa kibali, anakupa kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu, na mbele za wanadamu. Oh, kila mahali Utakapoenda, oh, Bwana ameachia kibali, ameachia kibali, ameachia kibali, ameachia kibali. Hiyo nuksi, hilo giza limeondoka, limeondoka. Power, hilo giza, hiyo nuksi imeondoka, imeondoka katika jina la Yesu Kristo. Bwana ameachia kibali, ameachia kibali. Ndio, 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 utakubalika, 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 utakubalika. Yes, kila mahali utakapokwenda, utakapokwenda, yes, utakubalika, utakubalika, utakubalika. Iwe ni kwenye huduma utakubalika, iwe ni katika kazi utakubalika, utakubalika. Mahusiano chuma na ndoa utakubalika. Yo, yamkini adui alikamata kibali akaachilia giza, akaachia giza. Yes, naita nuru sasa Bwana, nuru ing'ao gizani, wala giza haitaliweza. Hilo giza liondoke sasa, lililokuwa linazuia kibali, lililokuwa linazuia kibali. Oh, katika jina la Yesu Kristo, ipo nguvu ya Bwana, ipo nguvu ya Bwana, ipo nguvu ya Bwana. Power katika jina la Yesu Kristo. Ndio, ndio, katika jina la Yesu Kristo. Adui alikamata kibali, akaachia roho chafu, akaachia roho za ukataliwa, akaachia roho za nuksi, lakini Bwana anaondoa sasa, anaondoa sasa, anaondoa hiyo nuksi, anaondoa hiyo giza, anakupa kibali, anakupa kibali. Yes, kukubalika mbele za Bwana, kukubalika mbele za Mungu, oh, na mbele za wanadamu, na mbele za wanadamu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Inapenya nguvu ya Mungu, inapenya nguvu ya Mungu, inapenya nguvu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai. Kila madhabahu zote ambazo zilikuwa zimekushikilia leo lazima zikutapike, leo lazima zikuachilie, leo lazima zikutapike, lazima zikuachilie kokote kule ulikokuwa umekushikilia madhabahu zozote, iwe za kichawi, iwe za kiganga. Oh, rikashakataka seke, ndio, ndio, ndio. Katika jina la Yesu Kristo. Hicho kifungo sasa, hicho kifungo sasa, hicho kifungo sasa kikuachilie, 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 kikuachilie. Ndio, ndio, ndio. Kuna baba, kuna baba amefungwa, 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 amefungwa kwenye eneo la kibali, kwenye eneo la kibali, kwenye eneo la kibali. Ninaamrisha sasa, ninaamrisha sasa, moto wa radi, moto wa radi, moto wa radi, power, kifunguke hicho kifungo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, hicho kifungo sasa kinakuachilia, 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 kinakuachilia. Ndio, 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 usijizuie, usijizuie, usijizuie. Ipo nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya Mungu, inapita, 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 inapita. Hiyo nguvu ya Mungu inapita, inapita, inapita. Power inatembea, nguvu ya Mungu inatembea, nguvu ya Mungu. Yes, nguvu si ya kawaida, nguvu si ya kawaida, nguvu si ya kawaida, ni nguvu ya kipekee, ni nguvu ya kipekee. Yes, katika jina la Yesu Kristo, Bwana anarejesha tena, anarejesha tena, anarejesha tena. Nitarejeshea ile miaka mliyopoteza, iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na turuntu, iliyoliwa na madumadu. Bwana anarejesha tena, anarejesha kibali. Oh, kibali, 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 kibali kinarejea, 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 kinarejea. Kibali katika uchumi, kibali katika kazi, kibali katika ndoa, oh, kibali katika huduma. Bwana anakupa kibali, anakupa kibali, anakupa kibali. Ndio, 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 pokea, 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 pokea. Bwana anaachia kibali, anaachia kibali, anaachia kibali kwa wateule wake, kwa wateule wake, kwa wateule wake, anaachia kibali. Oh, anaachia kibali kwa watumishi wake, anaachia kibali kwa watoto wake, anaachia kibali kwa watu wake. Yes, Bwana anaachia kibali kwa baba huyo, kwa baba huyo, kwa baba huyo. Power, pokea kibali. Yes, anaachia kibali kwa mama, kwa mama, kwa mama, kwa mama, anaachia kibali. Yes, katika jina la Yesu Kristo. Iwe kwa binti, kwa binti, kwa binti, kwa binti, kwa binti, kwa kijana, kwa kijana, anaachia kibali, anaachia kibali. Yes, hicho kibali, hicho kibali, kibali cha kimungu, kibali cha kimungu. Pokea, pokea, pokea. Power katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai. Baba, asante kwa wema wako, tunakushukuru, tunakutukuza. Umerejesha kibali tena, e Bwana. Baba, tunakushukuru kwa matendo yako makuu, tunakushukuru kwa uaminifu wako, tunakushukuru kwa ulinzi wako. Baba, asante Bwana kwa kurejesha tena, kwa kurejesha tena. Asante Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba sasa, naomba ulinzi kwa watumishi wako ambao umerejeshea kibali tena. Naomba ulinzi e Bwana, ukawafunike kwa damu ya Yesu Kristo. Zaidi sana Mungu, neno lako nasema hakika visasi sio juu yetu, bali visasi ni juu ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu Kristo, ondoa kila roho za visasi, roho za mashambulizi, kila kisasi chochote kitakachoinuka, Bwana Baba shughulika nacho, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Baba, nimeomba na kuamini, na kila mwenye pumzi na aseme amina. Basi wewe ambaye umefuatilia, haya ni maombi ya kufungua kibali chako kupitia kidole kidogo. Yamkini tulipokuwa tumeomba, kuna hali yoyote ambayo umehisi kwenye mwili wako, au kuna namna fulani ambayo kuna hali ambayo umeipata, lakini mimi nikusiendelee tu kufuatilia maombi. Lakini kama kuna mahala ambapo utakuwa unahitaji msaada zaidi, basi tupigie kwenye simu, namba zetu zipo hapo kwenye skrini, tutakuhudumia, tutakuhudumia, ni bure kabisa, wala usiogope itakuwaje, ni bure. Nikisema bure, gharama ni vocha yako tu, tupigie nasi tutakuhudumia. Basi ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Francis Mabina, nikutakie kila lililo jema, uendelee kufuatilia vipindi vingine, lakini pia ualike na wengine. Unapobarikiwa, tunapobarikiwa sisi sote, basi tuweze kubarikiwa wote, na wale wenzetu ambao wanatamani kupata hii huduma lakini yamkini hawajui, basi habarisha ndugu jamaa na marafiki, ili basi waweze kupata hiyo huduma na Mungu aweze kuwahudumia kadri ya mpango wake na alivyokusudia.